Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Asante sana. Asante. Ma DJ kwenye magari ya matangazo, tutulie tu magari ya matangazo, naomba tusikilizane. Ulio karibu na magari ya matangazo mwambie wazime miziki. Miziki wanaendelea kutoa misaada mbalimbali kwa wafiwa. Mama Neema ndo huyo. Pole sana Mama Neema. Nimebaki na Yesu, nimebaki na Yesu. Tunaomba tuwe na utulivu, tuwe na utulivu. Asante sana Serio. Asante sana Serio. Asante sana Serio. Asante sana Serio. Asante, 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 asante. Tunaomba mnaomkumbatia Mama Neema muondoke hapo. Mnaomkumbatia Mama Neema muondoke. Tunaomba msimkumbatie Mama Neema. Tunaomba msimkumbatie Mama Neema. Mkae huko huko. Tunaomba msimkumbatie Mama Neema. Mtamsalimia baadaye. Kwa haya anayopitia tena mkienda kumzonga itakuwa tabu zaidi. Naomba msimkumbatie. Na ndivyo ilivyo, mwili unakuja hapa mbele yetu. Na waliobeba mwili ni akina mama wa Kitulano wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri la hapa Tunduma. Twende tena. Ndugu zetu wa Red Cross, asanteni sana. Naomba tukae sasa. Naomba tukae tutulie. Nimebaki na Yesu, nimebaki na Yesu. Tunaomba tuwe na utulivu,
Ndugu wafiwa wote, na mimi nimekuja hapa kama sehemu ya wananchi wa mji wa Tunduma kutoa salamu zangu za pole. Kwa nawapa pole sana wafiwa, nawapa pole sana ndugu, jamaa na marafiki. Poleni sana na msiba. Niseme tu kwa kifupi kwamba msiba huu ni msiba ambao sisi kama taifa tumeuchukua wote kwa pamoja, na jukumu letu sisi kama ndugu, jamaa na marafiki ni kuendelea kuwapa pole wafiwa. Sasa kutokana na hali ya hewa kwamba ni mvua, mimi niseme tu niwape pole sana wafiwa, na ni wajibu wetu sisi kama jamii kuendelea kuwaombea wanafamilia wote ambao wamefiwa, ndugu, jamaa na marafiki, ili waweze kuvuka salama katika kipindi hiki. Nami kama mbunge wa jimbo nitakabidhi rambirambi zangu kwa wafiwa mara baada ya taratibu hizi kuisha. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Ni siku ya huzuni kwetu sisi watu wa Tunduma. Mama mfiwa, tunaomba upokee salamu zetu za pole. Hatuna namna ya kukufariji, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo mfariji wa kweli. Ndugu waombelezaji, familia ya Masamba, tunaomba mpokee pole zetu. Wa Dar es Salaam ambao wameungana nasi na wamesafiri pamoja kwa umoja wao kuja kumsindikiza mpendwa wao Neema. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwapa pole wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo ambao wamepoteza wapendwa wao katika ajali ile ya kuporomoka kwa jengo pale Kariakoo. Kiuhalisia hakuna namna ambavyo mioyo yetu itaponywa kutokana na jambo hili, lakini kwa sala na imani zetu tunaamini Mwenyezi Mungu atatufariji katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia. Vile vile nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Tunduma na wilaya ya Momba kwa ujumla kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amelishughulikia jambo hili na kuhakikisha watu wote waliofariki wanasitiriwa katika kiwango ambacho kinastahili. Na hivi leo dada yetu tumemfikisha Tunduma, na hapo baadaye tutaenda kumweka kwenye nyumba yake ya milele. Niushukuru uongozi wote wa serikali kuanzia waziri mkuu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa afya kwa namna walivyoshughulikia swala lote hili. Na sisi hatuna namna yoyote ya kulipa fadhila hizo, lakini kumshukuru Mungu kwa maisha ya wapendwa wetu. Sisi kama serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, tumeleta maji katoni 50, lakini vile vile tuna rambirambi za 1,200,000 ambazo tutazikabidhi kwa mama mfiwa.
Makubwa na majonzi makubwa, kuwapeni pole sana. Kwanza kumpa pole dada yangu Mama Neema na familia nzima kwa msiba huu mzito, kweli mzito. Bora uuguze kidogo, ukauguze hospitalini walau wiki moja, walau mwezi, lakini kwa namna hii mimi nakuombea tu kwa Mwenyezi Mungu akufunge mkanda. Roho Mtakatifu awe pamoja nawe kupitia wanadamu wake. Nilipe pole kanisa la Kiluteri kwa kumpoteza muumini Neema mtoto wetu. Poleni sana kanisa. Na tuwashukuruni sana wana Dar es Salaam kwa kusafiri mpaka hapa kumleta Neema. Tunawashukuruni, ni upendo mkubwa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Pia tuwapeni pole. Tena tumeambia ajali imetokea kama alivyosema mkuu wa wilaya maeneo ya Igurusi. Tumepoteza Ndugu yetu mwingine ndani tena ya familia hii, hata tukisema pole tunashindwa kusemeje. Basi Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayejua yote, maana yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye anayetoa na yeye ndiye anayetoa. Poleni wana Tunduma. Shukuru Mheshimiwa Rais, yeye ndiye aliandaa hata majeneza yote ya wale wote walio wapendwa wetu walioondoka, na jeneza la mtoto wetu, mdogo wetu, dada yetu Neema. Lakini pia serikali ikatushika mkono kwa kila moja milioni 3 3. Kwa kweli Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki Mheshimiwa Rais kwa kujali.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.